Yes, mtazamaji wa Bongo Trendy TV. Bwana, tukiwa tumefika mkoa wa Lindi ambayo tuko Ruangwa, moja kati ya sehemu ambayo msanii Diamond Platnumz ameweza akafikia kwa ajili ya kufanya show ya Wasafi Festival 2023 ambayo inafanyika hapa Ruangwa. Na hii ni moja kati ya hoteli ambayo msanii Diamond Platnumz na Wasafi kwa ujumla watafikia hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha Wasafi Festival 2023 inafanyika kwa ubora zaidi. Ukiangalia hii hoteli ambayo ikiwa iko mlimani, ukiangalia mazingira yenyewe ya hapa Ruangwa jinsi kulivyo na hii hoteli ilivyo iko mlimani, moja kati ya hoteli ambayo ikiwa iko vizuri sana kama unavyoiona muonekano wake wa kisasa zaidi. Na moja kati ya vitu ambavyo nimevipenda ambavyo vya kipekee kabisa, moja kati ya hoteli ambayo kiukweli ni hoteli ambayo ina hadhi, moja kati ya hoteli ambayo ina hadhi ambayo unaweza ukaifananisha pia na hoteli za Dar es Salaam. Ukifika ndani jinsi utaona kulivyokuwa pazuri, mazingira mazuri, kuna swimming pool, kuna sehemu ambayo ya kuweza kupumzika vizuri, yani ya kisasa zaidi. Hapa ndio msanii Diamond Platnumz ataweza kufikia kwa ajili ya kuweza kufanya show yake ya Wasafi Festival 2023 inafanyika hapa Ruangwa. Na kama unavyoona mandhari zilivyo, unaona hapa ndio msanii Diamond Platnumz ambaye atakuja kuweka stage kwa ajili ya kufanyika party, VIP party ambayo itafanyika hapa Ijumaa, na Diamond Platnumz atawasili kesho Alhamisi na atafikia katika hoteli ya Ruangwa Pride Hotel. Na hapa niko na mhasibu wa hoteli hii. Kama unavyoona tumepita kuangalia sehemu mbalimbali, vyumba, mandhari ya hoteli hii. Hapa kuna machache kidogo nataka tuongee kuhusiana na hoteli hii na pia kuhusiana na wamepokeaje tamasha la Wasafi Festival 2023 kufanyika hapa Ruangwa. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani kwa jina?
Majina naitwa Seif Kasim.
Okay. Nashukuru sana kwa kuweza pia kunikaribisha kwa ukarimu wako ambao wa kipekee kabisa katika hoteli hii. Wewe ni nani na unajihusisha na nini katika hoteli hii?
By the way, mimi ni mhasibu wa hoteli ya Ruangwa Pride Hotel. Masuala yangu nadhani ya kihasibu zaidi.
Okay. Ya kifedha. Okay, hoteli ina muda gani?
Hoteli mpaka sasa ina mwezi wa 9.
Na mwezi wa 9.
Toka imefunguliwa, maana ilifunguliwa tarehe 1, tarehe 31 2022.
Okay. Na hapa labda gharama za hapa zimekaaje?
Hapa gharama tuna vyumba vya aina tofauti tofauti. Tuna vyumba vya deluxe ambavyo ni 80,000, tuna vyumba vya suite ambavyo ni 150,000, tuna vyumba vya presidential kipo kimoja ambacho ni 200,000, na tuna vyumba vya family ni 250,000 na bungalow 300,000. Lakini pia tuna huduma za kumbi za mikutano, kumbi kubwa kabisa ambayo inaenda kwa 2,000,000, lakini pia na kuna kumbi ndogo ambayo inaenda kwa 750,000 per day.
Okay. Labda pia nimeona pia kuna swimming pool.
Yes, of course kuna huduma pia ya swimming pool, kuna bar pamoja na kitchen.
Huduma ya swimming pool hii imekaaje labda kwa mtu ambaye anayekuja hapa ku action au kuna ina gharama yake ni tofauti na hii ambayo mtu anaweza akachukua chumba?
Kwa watu ambao wanalala hapa hapa wanapata free ya kuswim, lakini kwa watu ambao wanatoka nje gharama za kuogelea ni shilingi 10,000 kwa watu wazima, 5,000 kwa watoto. Lakini siku za weekend kunakuwa na combo ambazo hizo ni ofa za weekend Jumamosi mpaka Jumapili, ambavyo kuna barbecue, alafu kuna kids combo ambayo barbecue ni 20,000.
Barbecue inakuwaje hapo? Hebu
Kwenye barbecue swimming inakuwa una swim lakini unapata kuku, unapata samaki na portion ya chips kwa 20,000 ndo barbecue swimming. Lakini kwa kids combo inakuwa ni shilingi 10,000 ambayo unapata hot dog, popcorn pamoja na sausage kwa watoto ambao wanalipia 10,000. Lakini Lakini kama unakuja tu kuogelea kwa watoto 5,000, kwa watu wazima ni shilingi 10,000.
Okay. Sasa kwa nini unafikiri kwa nini Wasafi wameamua kuwachagua nyie kuwa miongoni mwa kwenye upande wa hoteli wakachagua hoteli yenu? Kuna nini ambao unahisi wameona Wasafi?
Kwanza mandhari, kwa sababu unaposema accommodation, sifa moja ya accommodation ni utulivu. Na imani wewe utakuwa wa kwanza kulithibitisha hilo.
Na kweli naona
Toka umefika kuna utulivu wa hali ya juu sana.
sana.
Yaani utulivu wetu, lakini pia usafi wa vyumba, mandhari mzuri ambayo inavutia katika hoteli yetu, lakini pia namna ambavyo tumejaribu kuapproach wafikie kwetu. Nadhani lakini pia ukizungumzia hoteli Ruangwa mjini, basi huwezi kuacha kuizungumzia Ruangwa Pride Hotel.
Hata mimi naiona maanake iko mlimani, yani kumetulia.
Bila shaka katika kilele fulani hivi.
Unasikia kelele za ndege tu chwi chwi chwi.
Kweli, lakini pia ukiachana na hivyo kuna vitu vingi ambavyo watu ambao wako nje ya Ruangwa wanatamani au tunatamani wao wanaviona na wao wanajivunia kuwa hapa. Kwa sababu tuna sehemu za utalii, watu wanaweza wakazunguka zunguka, kama sehemu kama umeenda Bungalow kule kuna vitu vya kiasili asili kidogo, lakini bado tunajaribu kuongeza zaidi vya uasili wa nyumbani huku.
Okay. Hapa Diamond anakuja. Umepokeaje Wasafi Festival 2023 hapa mkoani kwenu Lindi Ruangwa? Umepokeaje hii?
Kwetu sisi tunachukulia kama ni fursa ya kuendelea kujitangaza kwa sababu bado hoteli yetu ni ndogo na ni changa. Kwa hiyo kwa ujio huo wa Wasafi Festival 2023 italeta chachu ya wageni wengine zaidi kuja katika kuona. Unajua muda mwingine hoteli sio mpaka uende kwenye, unaweza ukaamua tu, bwana nimeamua kuchoka kukaa Dar es Salaam. Sehemu gani naweza nikaenda sehemu nyingine ambayo nikatulia na nikaenjoy kama niko Dar es Salaam. Kwa hiyo sasa watu wengine sasa wafikirie kwamba kumbe kuna uwezekano ukaenda Ruangwa na ukakuta hoteli mzuri, chakula kizuri, ukaswim, ukatembea, ukakaa comfortable. Kwamba ukiachana tu na maeneo ya Dar es Salaam, sijui Arusha, wapi Moshi, watu wengine sasa waanze kufikiria kuja Ruangwa. Kwa sababu tuna kila kitu ambacho kinaweza kikawafanya watu wakawa comfortable kama wako sehemu zingine.
Okay, nafikiri ni mara ya kwanza kwa Wasafi Festival.
Bila shaka hii ni mara ya kwanza toka dunia iumbwe.
Kwa hiyo mmeipokea vizuri.
Bila shaka sisi tumepokea vizuri na tunaendelea kujiandaa, tuna imani hatutawaangusha na watafanya sehemu sasa wakiwa na event zao au wakiwa na majambo yao, wao wanafikiria kurudi tena hapa.
Okay, unamzungumziaje msanii Diamond Platnumz?
No doubt, no doubt. Toka nimeanza kumsikia ni miongoni mwa wasanii ambao nawafuatilia sana. Ni miongoni mwa wasanii ambao nawafuatilia na ninawakubali of course, kutokana na kazi zake anazozifanya na enjoy, yani nikisikiliza sasa na hizi jingo zake anazoziendelea kuziweka mwaka hadi mwaka, tuna enjoy of course.
Okay, cha mwisho cha kumalizia, unapenda kuwaambia nini wakazi wa Ruangwa na wengine ambao wako nje ya mkoa pia? Unapenda kuambia nini katika hii tamasha ambayo unaenda kutarajia kuanza kwenda kufanyika tarehe, nafikiri tarehe 9?
Mimi nachowaomba ama nachopenda kuwaasa vijana, watu wa Ruangwa mjini na mkoa mzima, jamani, hii ni fursa, sawa. Panapotokea mchanganyiko wa watu wengi ndio fursa nyingi zinatokea zaidi. Kwa hiyo wajitahidi sana kuwa na mwamko wa kulifuatilia ile tamasha, kulijia. Watakapofika basi nao wajae kwa wingi, waje. Unajua watu wanapokuwa wengi ndio mambo mengi yanazidi kupatikana. Kwa hiyo tusijifiche, tusiogope. Kwa hiyo wakija na sisi tuje kwa wingi, tuone wametuletea nini, wametuletea nini, na sisi waone tuna nini, tunajivunia nini kutoka kwao, na wao watajivunia nini kutoka kwetu. Kwa hiyo tusiache kuchangamana na wageni.
Okay, mimi nashukuru sana.
Asante sana.
Okay, nilikuwa naongea na mmoja kati ya mfanyakazi wa Ruangwa Hoteli hapa, Ruangwa Pride Hotel, si ndio? Akiwa ni mhasibu, kama ulivyoona pia mandhari ya hoteli hii ilivyo inavutia, mazingira yaliyokuwepo ndani, vyumba kila sehemu, yani kumetulia, kumetulia. Moja kati ya hoteli ambayo kubwa sana yenye hadhi kubwa sana, ndio maana Wasafi Festival 2023 wameamua kufika hapa kwa ajili ya kufanya mambo makubwa zaidi. Mimi naitwa Patrick Kaloli, endelea kufuatilia Bongo Trendy TV, endelea pia kutufollow katika ukurasa wetu wa Instagram Bongo Trendy TV, pia subscribe YouTube Bongo Trendy TV ili kuweza kupata update zote.